Mchakato wa Diamond Platnumz pamoja na baba yake mlezi Mr. Abduli ambaye tuliambiwa hivi karibuni kwamba sio mzee wake kabisa umeibuliwa tena mara baada ya gumzo kubwa juu ya Ommy Dimpoz pamoja na baba yake kule Sumbawanga ambapo Mwijaku aliyarudisha tena haya mambo. Sasa bwana, nitapita na moja kati ya naweza nikasema kama walaka fulani hivi ambao tutazungumza mengi humu ndani yaliyoandikwa. Nafikiri unakumbuka kile ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz pamoja na babake mzazi. So watu wameshare hii story kwamba ni the same pia na hii story ya Ommy Dimpoz kwa Pose. Sasa nafikiri hiyo hapo itakuwa ni kazi yako wewe kuchanganua sasa hapa kwamba je, ni kweli kipi ni kipi, mambo zinaenda vipi. Unaweza pia kuniandikia ujumbe wako kwa kuniambia pia juu ya hiki ambacho kinaendelea. Je, Diamond Platnumz yuko fair ama Ommy Nyembo? Omari Nyembo bwana, Ommy Dimpoz yuko fair? So mimi inabidi nipite na huu ujumbe hapa. Baada ya hapa nitajua mawazo yako ni yapi, lakini kubwa zaidi ni juu ya kile ambacho Diamond Platnumz kimewahi kumkuta. Ni kama watu hawakulivalia njuga hili swala lake, lakini la Ommy Dimpoz limeonekana kuwa kubwa zaidi kwa sababu Chibu pia amewahi kuzungumza mara kibao kwamba alitelekezwa na mzee wake, ameishi kwa muda mrefu yeye mwenyewe bila kumlea mzee wake, kwa sababu mzee wake pia alikuwa mtu wa bata, pesa mingi, hakuwahi kuajali hata siku moja. Ommy Dimpoz pia anasema alilala yeye na mama yake chumba kimoja, kitanda kimoja kwa muda mrefu bila kumuona baba yake mpaka pale ambapo mama yake aliweza kupatwa na umauti. Lakini Diamond Platnumz pia anasema amelala na mama yake chumba kimoja yeye na dada yake Esma pia kwa muda mrefu bila kuona msaada wa baba yake. Kipindi hiyo mzee ana drive na magari, lakini mjuba yeye na mama yake mzazi walikuwa analala kwenye chumba kimoja. Just imagine single room, wewe mama yako pamoja na dada yako mnapataje usingizi humo? Ukihitaji kubadili mavazi inabidi utoke nje, watu watoke nje uweze kulala. Alafu ile kulala bila nguo inakuwaga haipo humo ndani kwa sababu uhuru haupo. Sitaki kuzungumzia sana hizo mambo, so nimerudia kidogo. Sema nipite na huu ujumbe hapa, halafu nione pia kipi ni kipi. In short, zimetolewa jumbe nyingi, ila hii nimeipenda kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa Ommy Dimpoz. Mimi nitapita na hii hapa kutoka kwa Ali Dison Sadanteni, halafu we pia utaniandikia cha kwako hapo. Kuna underscore Sadanteni au vipi? Anasema kinachoniuma mimi, kwa nini mna balance matukio nyie wasanii? Kwa nini kipindi mzee Abduli anajitokeza hakukuwa na msanii yeyote kumpigania Diamond? Leo hii mnavotoka kumpingia kifua Ommy, wakati tukio la Ommy na Diamond ni moja. Kweli nimeamini Diamond ana maadui wengi sana. Nafikiri kuna namna pia, kama nitapata nafasi ya kuirudia kuisoma tena hapa, inaweza ikasaidia kidogo. Kutoka kwa ndugu yangu Ali Dison underscore Sadanteni amesema kinachoniuma mimi, kwa nini mna balance matukio nyie wasanii? Kwa nini kipindi mzee Abduli anajitokeza hakukuwa na msanii yeyote ambaye alikuwa anampigania Diamond kama leo hii mnavyotaka kumkingia kifua Ommy Dimpoz, wakati tukio la Ommy na Diamond Platnumz ni moja? Kweli nimeamini Diamond ana maadui wengi sana. Sasa ni story ambayo inafanana kidogo ukizingatia kilichomtokea Ommy Dimpoz sasa hivi, anachotuhadisia Diamond Platnumz amewahi kutuhadisia miaka ya nyuma huko, kitu ambacho kimemkuta ndugu yetu Omari Nyembo baada ya kuambiwa kwamba babake yuko Sumbawanga huko anaendesha bajaji na Mwijaku ndo aliyakuza haya mambo. So Ommy Dimpoz imebidi aje front baada ya watu kudai kwamba brother, unaishi maisha poa sana, una drive magari mazuri. Juzi kati tumekuona pia uko zako nje huko jiji la Manchester unapiga picha na wachezaji wakubwa, lakini mzee hali ni mbaya Sumbawanga huko. Bajaji anasema kwa siku anaingiza 40,000, sio mbaya, lakini watu wengi wakawa wanamkingia pia kifua kwamba Ommy, huyu mzee achana naye, kipindi chote alikuwa wapi? Na Ommy alisema yeye maisha yake bwana atakula na wale ambao waliishi naye kwenye tabu, yani atakula na watu ambao kipindi ana hela pia walikuwa naye, lakini sasa hivi amekuwa na hela wanaonekana ndo anarudi. So Ommy amesema atafanya hivyo, watu wakasema endelea mwanangu, kama brother, kama baba hakuwepo hiyo time yote, sasa hivi anatokea wapi? Lakini hapa ndio imeibuka gumzo kubwa kwa Diamond Platnumz. Watu wanajiuliza kwamba hii story ya Ommy na Diamond Platnumz haina tofauti, kwa sababu Chibu pia yeye anadai mzee Abduli bwana hakuwahi kuwasaidia kwenye maisha yao. Lakini pia kuna gumzo imejitokeza kwa sababu ziko picha kadhaa ambazo Yupo Diamond Platnumz akiwepo na mama yake Bi Sandra na mzee Abduli. Kipindi hiyo Diamond anajitambua kabisa. So watu wanasema angalau huyu hata mzee alikuwa anakuja anamuona. Ni tofauti na Ommy Dimpoz ambaye anasema mpaka mamake mzazi alipofariki wanamzika mzee hakutokea, hakutaka kuja hata msibani. Kwa maana hiyo alisema yeye hana mapenzi hata punje na mzee wake mzee Nyembo. Sasa wazee wanajiulizaga pia kwamba kama unipendi mbona unatumia jina langu kwenye nyaraka zako? Hili mkuta pia Chibu. Mzee Abduli alisema ikifikia time akiona vipi anielewi, asitumie hata jina langu la Abduli kwenye majina yake huko, aweke hiyo Nyange. So Chibu sijui kama amechange hizo mambo au Abduli bado inaendelea. E bana, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Unaweza kunijuza pia la kwako ni lipi kwenye hiki ambacho amekizungumza Mtanzania, moja kati ya Watanzania walioelewa hili jambo kiundani. Hii ni vita fulani ambayo inaendelea, na ukizingatia sasa hivi Dai pamoja na Ommy si washikaji tena kama ilivyokuwa zamani. Yako mengi yalitokea. Endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba. See you next time. Chifu,